Hapa tuna vituo vitatu tumeviweka katika mkoa wako wa Tanga, na leo naomba nivitambulishe, ikiwezekana kukukabidhi pia kwa ufuatiliaji wa kimaendeleo.
Yupo pale, waandike umpigie simu. Wakuu wa idara wako wote
Hizi ni incubation centers. Incubation centers kwa maana ya vituo atamizi vya mifugo. Vyote vitatu viko hapa Tanga, viwili viko Buhuri katika chuo chetu cha Lita na kimoja kiko Taliri hapa Tanga mjini.
Sasa kuna utaratibu kudelegate kwa dasi.
Nini kusudi na nini kinafanywa katika vituo vile?
Kuna hata utaratibu wa kudelegate kwa dasi kama mnafanya consultation na nini.
Vituo vile ndio vinatengeneza wafugaji mahiri wa kesho, ndio ile mipango mikakati ya kutengeneza watu ambao watakwenda kufuga kibiashara, anenepeshe, apeleke sokoni mali iliyo na ubora. Kwa hivyo tulitoa tangazo kwenye vyombo vya habari, tukatoa na sifa za vijana wenye kutakikana kuingia katika programu ile. Walijitokeza vijana wengi, takriban wangapi?
650.
650, lakini lengo letu ilikuwa ni vijana 240. Kwa hivyo tumewapata vijana 240 kwa hapa Tanga wako 90, manake 30 30 30. Katika kila kituo kimoja wanakuwa vijana 30. Ile ni programu ya wizara. Tunawafundisha namna practical wale vijana. Hakuna theories pale, pale ni vitendo. Namna ya kuandaa shamba la malisho. Tumekuwa tukisema shamba, limeni nyasi, malisho, andaeni malisho.
Nimemtuma.
Sasa wale kazi yao tunaanza katika kuwaelekeza hilo shamba lenyewe la malisho practical tunalifanyaje, tunaliandaaje, kisha mabanda ya kufanya fattening ya ng'ombe, banda bora linaandaliwaje.
Shamwambia dasi
Kwa hiyo from day one anafundishwa namna yule kijana kwa vitendo. Pia vile vile tuna pesa watakwenda kununua ng'ombe wale wakuja kuwafuga pale. Sasa hata ile skill ya ununuzi na yenyewe vile vile tunawaelekeza. Kwa hiyo wale tutakuwa na seed money, watakuwa wanakwenda minadani. Kule minadani wanakwenda kumtafuta ng'ombe mwenye sifa.
Kwa hivi vituo vitatu vya atamizi, lakini pia kwa miradi ile ya Msomera, mradi wa kituo cha maziwa tunamshukuru sana NADA, nimefika mimi mwenyewe, mradi ule wa majani ya malisho, bwawa la mifugo, majosho na miradi mingine mingi ambayo inaendelea, lakini mingine mpaka nikisema kwamba umefikisha tu, hata ile kitabu chetu cha Mzere kipo Handeni mkoani Tanga.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Naamini ni ranchi mbili tu ambazo tumepata hiyo, ni Kongwa na Mzere Tanga.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili. Sisi kwetu ni kuendelea kuhakikisha kwamba tutaendelea kuunga mkono kwa usimamizi wa karibu ya utekelezaji wa mipango yote hii mliyoweka serikali kuu, ili tuyaone matokeo yanatokea na wafugaji wetu waache uchungaji sasa waende kwenye kufuga kibiashara. Kwa huu mfumo mlioweka huu watamizi wa vijana kuwakusanya pamoja na kukaa mwaka mzima kwa ajili ya elimu ya vitendo ni jambo kubwa sana. Elimu hii zamani tulikuwa tunaifuata Israeli. Ukisikia Israeli walikuwa wanatoa nafasi ya watoto 500, 1000, hakuna wanachokifanya. Kwa hiyo hili sasa mmeihamisha Israeli, mmeileta kwenye Wizara ya Mifugo. Hongereni sana.
Thank you.
Ni kitu ambacho ni kikubwa na vijana nina uhakika kutoka pale.
Ndio.
Hii dhana ya kusema nataka kuajiriwa, kufanya nini, ajira hamna, yote itaondoka vichwani mwao, kwa sababu tumewapa ujuzi, tumewapa maarifa, tutawapa mtaji, watakwenda kujitafutia kazi wenyewe. Dhamira Mheshimiwa Rais na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi ni kubadilisha sasa ufugaji wa kujikimu kwenda ufugaji wa kibiashara, kama mlivyozungumza mifugo ya kibiashara, basi uwe ufugaji kweli wa kibiashara. Uanze kuwa na mindset au fikra za kibiashara kuanzia sisi viongozi wenyewe tuwe na fikra za kibiashara kama maandiko Na maono ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake kwamba watu wafuge kibiashara, basi tuanze na sisi viongozi kwanza, fikra zetu zibadilike sasa kutoka katika ufugaji wa kujikimu tuende kwenye ufugaji wa nini?
Sawa, wa kibiashara.
Wa kibiashara.